Hatujajua hasa ni nini kilichomsababisha kufika kule juu. Hatujajua hasa kulingana na hali yako ndani, iwapo alikuwa na wenzake, hatujaelewa. Kijana ambayo kufikia sasa hatujajua mahali ametoka, hatujajua familia yake, kila mtu baada ameshtuka. Tumekuwa na vile visa vilivyokuwa vikiendelea hapa, hasa tunapoangalia taa zinapowekwa kwa street, unapata vijana wameng'oa zile taa. Kwa hivyo hatujui hasa iwapo alikuwa mmojawapo wale ambao wanang'oa zile taa, kwa sababu security light zinawekwa unapata zimeibwa, security light zikiwekwa unapata zimeibwa, lakini hapa kwa hiyo laini hatuna security light. Kwa hivyo tunashangaa ni hasa ni nini ambacho kilimpeleka kule.
Nasikia kama tumbo inauma sana, kwa sababu kuona mtoto amekufa juu ya mti hatujui kisa ni nini, kwa sababu tumekuwa na ukora mingi kwa hii barabara. Watoto wanakungoja na mapanga, ukitoka kazi wanakunyang'anya simu, wanakupiga. Ukiangalia mataa kutoka General kwote kutoka mpaka huku chini wameng'oa mataa zote, hakuna stima, ni giza tu.
Ruto, tunakuomba Ruto, rais wetu, tupatie vijana kazi, hata sisi wamama. Ndio hii mambo, tusiingie mambo ya stima, tunauliwa, tunakufa juu ya njaa, juu ya maisha chini. Kazi, biashara, pesa, kazi kwa vijana, chakula hakuna. Maisha imekuwa ngumu. Vijana wadogo, angalia ukijana ni huruma, ni huruma, huruma kabisa, ni uchungu. Juu ni kijana mdogo ametafuta kazi amekosa, hana kitu ya kukula, hana mahali pa kulala, nyumba hawezi lipa.
Hizi taa tuliweka mpaka nini huko Savona, wamekata zote, wamemaliza. Sasa tukiangalia huyu jamaa akiwa hapo juu, tunaona kama ni mmoja wao. Wanaharibia wafundi wa stima kazi kama hizo. Wanasema ni Kenya Power, wanasema ni nini? Hapana, hakuna kusema ni mwizi ama nini. Hao watu ukiangalia hapo juu alienda kuchukua nini yenye hapo juu, yenye alichukua ndio hiyo sasa amebaki ya. Tulikuwa naomba serikali ikuje tusaidie, tuwekee chini, tuangalie ni nani, tujue kwao ni wapi, familia yao ndio itajulikana, ndio tujue huyo mtu hizo vitu alikuwa anapeleka wapi. Juu huwezi panda kwa hiyo miti bila hizo miguu za kupanda, lakini alipanda na akala. Ukiangalia kona akala imebaki huko na mkubure.
Huku tumekuwa na wezi wa ng'ombe huku, tena wezi wa stima ndio hao wamekuja. Sasa sijui tutafanya namna gani. Ukiangalia patrol ya security yetu ya national government, askari wanatembea kufika tu saa 6 wameenda. Kama huyu jamani kama amekuja hapa kitu saa 9 na amefanya mambo yake. Kuanzia hii njia, serikali ya Kakamega Oparanya akiacha kazi, aliweka taa kutoka State House mpaka huko airstrip. Lakini ukiangalia hiyo njia hawezi pata hata taa hata moja. Vijana wamechukua, sijui wanachukua wanafanyia nini. Kama hii njia imekuwa na mataa. Taa tatu ndio zinawaka kwa hii njia. Taa ya kwanza ni hii, taa ya pili ni hiyo. Taa zinawaka kwa hiyo ghorofa. Hata nashindwa huyu kijana hakufikiria.